Kwa mtu yoyote yule, kunaye mtu ambaye ameteka moyo wangu, ameteka nafsi yangu, mawazo yangu na kila kitu changu, mwanamke wa ndoto zangu, bibi harusi aliyetufanya tuwepo leo usiku hapa, mama mtu. Mimi namuita mduanzi, mduanzi kwangu, kwa wengine sio mduanzi. Mimi ndo mjanja wake na yeye ndo mjanja wangu. Napenda nimtambulishe kwenu Bi Alia, mke wangu halali kabisa, Alia Peter Mugiabuso.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Lakini kabla sijaendelea mbele zaidi kwenye utambulisho, niseme tu kwa ufupi. Alia, labda niwape kisa cha mimi kukutana na Alia kwa ufupi tu. Nilitangulia kwenye nyumba ambayo ninaishi katika wilaya ya Missenyi. Alia alikuwa akifanya kazi zake katika mji wa Mtukula, mimi nipo makao makuu ya wilaya ya Mnazi. Kazi zake ni za clearing and forwarding, yeye ni agent. Sasa akaona maisha ya Mtukula ni hayaendani na yeye, akaamua kuhama na kuhamia katika mji wa Mnazi. Alipofika, mtu wa kwanza kumuonyesha na kumwambia kabisa hapa kuna chumba, hapa kuna nyumba, ni mimi.
Ulikuwa dalali, si ndio?
Naam. Kwa hiyo nilipomuona nilimsalimia, lakini cha ajabu hakuniitikia kabisa, nawaambia
Wewe kazi yako si kwa udalali, sasa uitikiwe nini?
hakuniitikia. Basi na mimi nikaachana naye, nikaona huyu dada amekuja na maringo, japokuwa nimemchangamkia, nimemkaribisha, lakini wacha niachane naye. Kwa hiyo nikapotezana naye almost mwezi mzima, natoka asubuhi anarudi saa 4 usiku, mimi natoka asubuhi narudi saa 12, saa 10. Sikumuona na mimi lakini baadaye nikafanya nasema hapana, haiwezekani, mtoto mzuri hivi mimi niendelee kukaa kimya mbele yake.
Bwana dalali ukajiongeza.
Naam. Nikamuongelesha kwa mara nyingine, nikasema leo ni mara ya mwisho, akikataa na achana naye. Nikamsalimia kwa kumtaja jina, hakuwahi kuniambia jina lake. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Restuta, lakini sasa hivi anaitwa Eli. Nikamwambia Restuta, habari yako? Akashangaa kwamba hakuwahi kunitikia salamu, hatukuwahi kuwa na maongezi yote, lakini imekuwaje nikafahamu jina lake? Kwa hiyo hiyo ikawa ndoano yangu sasa ya kwanza, kwamba namfuatilia, kuna mtu kumbe amegeta attention yake hapo, akajiona mwamba na nini, basi mambo yakaenda. Mwisho wa siku leo ameishia kuwa mke wangu. Kwa hiyo huyu ndio mwanamke wa maisha yangu jamani, na hivyo ndivyo namna ambayo nimekutana naye. Kwa kweli haikuwa hivyo kama nilivyosema MC, lakini mama mwenye nyumba yetu alituunganisha kwenye group la WhatsApp. Baada ya kuunganishwa mle nikasema hapa ndio mahala pake. Ndugu zangu, baada ya kuwa tumeshaunganishwa na nikaona profile picture yake nikaconfirm ni yeye, mimi nikaruka zake, nikaruka naye mwenyewe. Nikamfuata huko huko.
Makofi na vigelegele kwake tafadhali, Bwana Abdul. Mzee wa kujiongeza.
Sifa wepesi. Asante, naomba niendelee na utambulisho.
Na kabla haujaendelea, na DJ anasema ana salamu zako. DJ, hebu nitumie hizo salamu zake tuzisikie.